Ni tukio la kusikitisha wilayani Serengeti lililotokea kijiji cha Kimbai. Wakizungumza na Kahama TV Online, ndugu wa marehemu wameshangazwa na kitendo hicho.
Naitwa Mzee Tulia Masumi. Mimi hii ni kitongoji changu. Niliposikia nini kilio, mimi nilikuja nikaona kwamba ngoja tuone nini kinachotokea jirani yangu, unaona. Sasa nikakuta huyo mzee mwenzangu, tukakesha mpaka asubuhi, niko hapa wala sijaondoka.
Daniel Chacha wangu Chibona, huyu ni mwanangu marehemu, mtoto wa kakaangu. Nilikuja tangia juzi kuamkia jana, akawa huyu kijana wangu amekufa, tukawa hapa naye mpaka sasa hivi imefikia siku ya kuzika. Sasa usiku kulipokucha leo ndio tukukuta majeruhi hayo. Mimi tulilala humu. Ni kweli. Sasa masuala ya usiku, mimi nilikuwa kidogo nimekunywa pombe, na huyu ni mwanangu na huyu ni mwenzangu, tulikuja akaja kuniomboleza. Sasa mimi kumekucha leo nimekuta masuala haya yametendeka.
Nilivyoingia asubuhi ndio tumeona baada ya mwili wa marehemu, baada ya hao wazee wawili kuwemo, ikawa wanazuia watu, hata mke wa marehemu amemzuia kuingia humu ndani usiku. Sasa asubuhi ilivyokukucha asubuhi, watu tunaandaa kwamba tumuzike marehemu, ikawa tumekuta na majeraha hayo, na wazee wawili ndio walikuwemo. Ndio watu wakagoma kuzika kwamba tupate maelekezo mazuri kwamba amekufa nani, majeraha yametokaneje. Ndio alikuwa na ugonjwa wake tofauti, lakini hayo majeraha aliyokuwa nayo ni tofauti.
Mimi nilikuja usiku kwenye saa 9 kasoro hivi. Tulipoingia ndani, nataka kuingia humu kwenye ndani nyumba ya marehemu, kuna mzee alikuwa amekaa mlangoni akatuzuia kuingia. Nikarudi tena mara ya pili akatuzuia kuingia, basi mimi nikaondoka.
Kufanya vikao, wakakaa wakajadiliana. Sasa wakarudi mmoja kuja kumuosha huyo marehemu. Wakaja wakakuta kumbe alishakatwa uso, amekatwa, yaani amechomolewa macho yote. Basi ndio wakawakamata hao, wakawapeleka pale, wakaenda wakahojihojiwa. Ni kweli wakakubali kwamba ndio wao walifanya vitendo vile, na wao wenyewe hao wawili ndio walikuwa humo tangu usiku mpaka asubuhi kumekucha, wawili tu na marehemu. Basi ndio wakaniita, nikaenda pale, nikawazuiazuia, tukawafunga, tukaweka humo ndani. Sasa ndio nikapigia polisi simu, wakasema nakuja, mpaka sasa tunasubiria.
Ambao ni wazee wa mila, tutaenda tukae, tukusanyike wazee wote tuitane, tuone hicho kitendo hao wenzetu kama ni bila wazee wataamua, maana mimi mwenyekiti siwezi nikaamua mimi mwenyewe, mpaka wenzangu tukae nayo waamue kama ni faini au kama ni kuandika barua iende mahakamani kuwasuta kabisa, ili wafungwe miaka, wasitufanyie huyu ujinga wa ushirikina ambao wengine hatujui.
Tarehe 5 marehemu alifariki usiku tukiwa naye. Baada ya marehemu kufariki, sisi tulishuhudia alifariki akiwa hana alama yoyote, lakini kufikia hata jana alikuwa hana alama yoyote. Lakini kwa leo ndio nimeweza kuitwa kwenye kikao cha ukoo nishuhudie marehemu alipokufa alikuwa na alama yoyote. Nikawaambia alikuwa hana alama yoyote. Akaniambia nenda ushuhudie. Nilipokuja nikamuona marehemu na kumfunua na kumwangalia hali yake, nikakuta usoni mwake amekatwa, ni kama mtu alikuwa anachunwa ngozi vipande vipande. Sasa ndio wakaweza kuwa na wazee wawili ambao ni Nyamali na Chacho wangu kuwashirikisha, kwa sababu wao ndio wale jana wameshinda na marehemu mpaka kuamkia usiku wa leo.
Nikiripoti kutoka wilayani Serengeti, Goodluck Mchika, Kahama TV Online.
Karibu Kahama. Karibu Lendindos Club, zamani Galaxy Pub mjini Kahama. Tunatoa huduma za vinywaji aina zote, vyenye vileo na visivyo na vileo. Hapa utapata juisi aina zote, matunda, kahawa, maziwa freshi na mgando, cocktail, cappuccino na bites aina zote. Tuna vyakula bora kama vile mbuzi choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho, samaki choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, kuku choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, ng'ombe choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho. Pata burudani safi kila siku, live band kutoka kwa Lendindos Band kuanzia saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Muziki kutoka kwa ma DJs wakali, karaoke night baada ya band. Usalama upo kwa mteja na mali zake, pia parking ya kutosha. Lendindos Club 2020, usipime.